Ujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kama unakumbuka nilikusogezea hapa uchambuzi pamoja na kile ambacho waandishi wa habari watatu wa gazeti la The New York Times walivyofanya uchunguzi na kuandika kwa kina kuhusu kifo cha kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye alikuwa ni kiunganishi muhimu katika mazungumzo ambayo yanaendelea ya kusitisha mapigano, lakini kifo chake huenda ikaleta shida katika mazungumzo ya kusitisha mapigano. Sasa jeshi la Iran IRGC wao wamefanya uchunguzi wao na kutoa ripoti yao baada ya kile ambacho nilikusogezea hapa kutoka gazeti la The New York Times, ambao wao waliripoti ya kwamba kifo cha Ismail Haniyeh kilitokana na bomu ambalo lilikuwa limetegwa miezi 2 nyuma. Yaani wao wanaamini ya kwamba kifo chake kilitokana na bomu ambalo Israel, ambao Iran inawashutumu kwa kufanya tukio hilo, walilitega miezi 2 nyuma. Lakini jeshi la Iran wao wametoa taarifa yao na kudai ya kwamba Ismail Haniyeh aliuawa kwa kombora la masafa mafupi. Jeshi la Iran IRGC limeshutumu Israel kwa kumuua mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh kwa kutumia kombora la masafa mafupi ambalo walirusha kutoka nje ya nyumba yake ya kulala mjini Tehran. Kikosi hicho kilisema kuwa kombora hilo lilikuwa na uzito wa kilo 7 na lilisababisha mlipuko mkubwa na kuwaua Haniyeh pamoja na mlinzi wake. Kiongozi huyo wa Hamas alikuwa katika mji mkuu wa Iran kwa ajili ya hafla ya kuapishwa kwa Rais Masoud Pezeshkian. Kikosi hicho pia kilishutumu Marekani kwa kuunga mkono operesheni hiyo. Israel haijatoa tamko lolote kuhusu kifo cha Ismail Haniyeh, lakini taarifa ya jeshi hilo ni kinyume na ripoti katika vyombo vya habari vya Magharibi kama jinsi ambavyo tuliripoti hapa kutoka gazeti la The New York Times, ambao wao waliripoti ya kwamba kifo cha Ismail Haniyeh kilitokana na vilipuzi ambavyo viliwekwa katika makazi ya Ismail Haniyeh ya Tehran na maofisa wa Israel miezi 2 iliyopita. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.